Giza na adui shetani. Sasa hivi nuru ya neno la Mungu ikaanze kuangaza. Nasema ikaanze kuangaza. Yawezekana umesimama ndani ya jengo hili la kanisa na uko hapo unasema, mchungaji, mimi natoka kwenye jamii maskini sana, kwetu watu hawajasoma, kwetu tuna shida, sisi tunatoka katika jamii maskini. Neno la Mungu ni nuru. Nasema neno la Mungu ni nuru, likakuangazie katika semina hii. Nuru ya Kristo Yesu ikaondoe giza katika mawazo yako, katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Hawa mawaziri mnawaona katika serikali ya Tanzania, wengine walitoka vijijini, walikuwa kama wewe, walisoma shule za msingi kama unazosoma. Rais aliyepo mamlakani, ukifuatilia pia na historia ya kung'ang'ana katika maisha awali akiwa msichana, sasa hivi ni kiongozi wa taifa. Kuna wafanyabiashara wakubwa katika taifa hili ambao walianza pia hivi hivi. Miaka inakuja, watu kama huyu ndugu yangu wataanza kutajwa. Baadhi yenu mtaanza kusema, huyo tulikuwaga na yeye kanisani, huyo tulikuwaga na yeye kanisani. Na wewe pia watu watataja, watasema hata wewe tulikuwaga na wewe hapa kanisani. Nisikize kwa makini, kila kizuizi sasa hivi kitoke mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mkono wako juu, inua sauti yako kwa mamlaka, sema na ninapoomba sasa, sema ninapoomba sasa, Mungu wangu na Baba yangu, kila kizuizi kilicho mbele yangu kinachozuia maendeleo, ufanisi, upanuzi, sasa hivi kikaondoke kwa jina la Yesu, kikaondoke kwa jina la Yesu, kikaondoke kwa jina la Yesu. Dakika moja, jiombee, jiombee sasa hivi, jiombee sasa hivi. Giza lililotanda katika mawazo yangu, giza lililotanda katika fikra zangu, sasa hivi ninashinda, ninashinda hilo giza, ninashinda hicho kizuizi, naondoa hicho kiambaza kwa jina la Yesu aliye hai. Naondoa huo ukuta wa kishetani, naondoa huo mfuniko wa kishetani, naondoa giza lolote ambalo limefunika mawazo yangu, ambalo limefunika ndoto zangu, ambalo limefunika maono yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Macho yangu yakafunguke sasa na kuona utajiri, na kuona rasilimali, na kuona uweza kwa jina la Yesu aliye hai, na kuona uwezekano kwa jina la Yesu aliye hai. Unapoomba Mungu anasikia maombi yako. Nasema unapoomba Mungu anasikia maombi yako. Inua sauti yako kama uko kwenye semina hii, yeyote aliitiaye jina la Bwana ataokoka, atasaidiwa na Bwana, anainuliwa na Bwana, anasaidiwa na Bwana, anashinda katika Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja jiombee, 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 sekunde 30 hizo, jiombee sasa hivi. Shadabakala bahada yanegedebosiatola bahada yanegedemegedosiakatalabashaya yanegedemeziandola bahandeza yanegedebekenosia katalabahanda yanangadalabakanosia andalabahandeza yanegedemekenezi kandolabashanimahata yakatese tandimahaya yamangadalabakanosia andalabahande yanegedemekenosia talabahata yanekedebeshanimandolabasaya yanegedemekenasi andolabahataya yatekeseketendabahaya yamangalabagadosia tolalabahandeza yanegedemekerosi andolabahatasaya yanekedemekerosi katolabashaya. Kwa jina la Yesu aliye hai, kila mmoja sema amen. Jamani, tuseme amen. Ombi la mwisho, ombi la mwisho, ombi la mwisho. Wajenzi wanasema hivi, kama msingi wa nyumba umekaa vibaya, ukuta hautakuwa sawa, si ndivyo? Kama pana misingi yoyote ambayo hainisaidii kuendelea katika maisha haya, sasa hivi ninaibomoa. Ai, narudia tena, msingi mbaya, jengo baya. Kama msingi umeinama, ukuta utainama. Juzi wamebomoa, baba askofu nilitembea nyumbani kwangu. Ukiingia mahali tunapaki magari, ukuta upande ule hauna rangi. Waliubomoa kwa sababu msingi, wakitengeneza barabara na kuweka lami nyuma ya nyumba yetu, waligonga mwamba, msingi ule ukatetemeka kidogo, so ukuta ukaanza kuinama. Mafundi waliuona wakaja wakaurekebisha, walibomoa wote, wakaurekebisha, wakaweka msingi mpya. Ukuta ule umesimama wima namna hii.
Nisikize kwa makini, baadhi yetu tunatoka katika misingi ambayo hata kile tunachofundisha unajiuliza itawezekanaje? Itawezekana. Nasema itawezekana. Ni katika mafundisho ya namna hii mahali nilipoamua kwamba ninafahamu misingi ya kwao mama yangu, nafahamu misingi ya kwao baba yangu. Kwa kina baba yangu hakuna gari iliwahi kuingia kijijini kwao, kwenye hiyo boma yao hakuna gari. Gari la kwanza kukanyaga pale ni mimi nilimpeleka baba yangu, na nyinyi mlikuwa bado mko utawala. Nilimpeleka baba yangu kwenda mazishi ya kaka yake mkubwa, baba mkubwa. Nilimpeleka, ndugu zake wakaona gari linaingia, wakaona ndugu yao anatoka ndani, wakamuuliza, Charles, hii gari ni yako? Akasema ni ya mwanangu. Na wakati ile ya kwangu ilikuwa na shida, nilichukua gari ya Jamlek Nissan Note, ndio nilikwenda nayo mpaka Kakamega. Baba yangu akasema ndio ni gari la mwanangu. Wakamwambia, tazama, wewe uliondoka hapa katika kumwamini Mungu, kuna kitu ulijua. Angalia watoto wako wanakuja na magari hapa. Angalia wakwetu makaburi, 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 makaburi. Mmoja akasema watu kwenye hiki kijiji wanatutukana kwamba hakuna gari itawahi kuingia hapa. Wakati tulikwenda kwenye ibada ya mazishi, wao wananisikiaga kwenye redio ya taifa ya Kenya nikihubiri kwenye ibada za Kiswahili. Nataja majina yangu yote matatu, majina ya kutoka kwa baba na la kwangu, Emmanuel Makambala Kokonyo. Wanachukua hilo jina ni lao, wanampigia baba simu. Huyu amehubiri leo kwenye redio ya taifa ni nani? Baba anasema huyo ni mwanangu. Nilipofika baba akamwambia ndio huyu ambaye anahubiri. Mimi nakwambia ibada ya mazishi ilisimamishwa. Akachukua mtu wa hiyo familia microphone akasema, nani alisema kwenye hii jamii hapatawahi kuinuka mtu? Yule ambaye anahubiri kwenye redio ya taifa ya KBC, anayehubiri kwa Kiswahili cha Tanzania, huyo ni mtoto wa hii boma. Ndio huyo ameingia, ndio huyo ameingia. Wakasema nani alisema? Kwa sababu hapa tukiingia hakuna geti ya kuingiza gari. Waling'oa kisiki kimoja, waling'oa kigingi kimoja, wasogeze ndio tuingize gari kwenye boma. Wakasema nani alisema kwenye hii boma hapatawahi kuingia gari? Huyu mhubiri wa hii boma anayehubiri Nairobi ameingiza gari kwa mara ya kwanza. Nisikize kwa makini, nisikize kwa makini, tunaweza kubomoa hiyo misingi. Nasema hiyo misingi inaweza kubomolewa iwapo Mungu atakubadilisha hapa, afungue macho yako ya rohoni yaweze kuona uwezekano. Inawezekana. Wageukie watu wawili watatu, waguse kwenye mabega, waambie inawezekana, waambie inawezekana kutoka kwenye umaskini, inawezekana kukua na kuendelea, inawezekana mafanikio maishani, inawezekana. Shandabakadebasatalabaha, inawezekana. Nasema inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana. Somebody say amen. Inua mkono wako juu namna hii. Kila mmoja hapa unajua misingi ambayo umetoka. Wengine ni misingi ya walevi, wengine tunatoka kwenye misingi ya waganga, wanatuzuia, wamekuwa kiambaza, tuwezi kuendelea. Spidi imepunguzwa kwenye miguu, nguvu imeisha kwenye mikono, na sisi wengine hapa tayari tumejikatia tamaa wenyewe. Nisikize kwa makini, kwa mahubiri na ibada za hapa, maisha yako yanabadilika. Inua mkono na kwa sauti sema, Bwana Yesu, ninapoomba kila msingi ambao umejengwa vibaya hauwezi kunisaidia kustawi, kupanuka, kuendelea. Sasa kwa jina la Yesu nabomoa, nabomoa msingi huo, nabomoa msingi huo, nabomoa huu msingi. Inua sauti yako, bomoa msingi wowote unaojua, msingi mbaya, msingi mwovu, msingi ambao huwezi kukusaidia kuendelea. Nenda mbele za Bwana Kasi ya kuendelea. Bwana kuongezee kasi. Nasema Bwana kuongezee kasi. Jina la Bwana libarikiwe hapa. Amen. Najenga msingi wa masomo sasa. Watoto wangu watakosa masomo namna ilivyokosa. Baba yangu hakusoma. Hata kusoma kwake Biblia ya Kiswahili hapa. Ameokoka kwenye mkutano ya Kulola hapa. Alafu tunaishi Isamilo. Baada ya sisi kwenda baba akaanza kuhudhuria ibada na mama na sisi wote pale Bugando. Hiyo miaka mchungaji wao Mathias Ng'ando, alikuwa Mathias Ng'ando. Hakuna mfahamu yule baba. Yule baba akamwambia kila mtu lazima anunue Biblia. Baba akasema sijui kusoma. Mathias Ng'ando akamwambia Mungu atakufundisha. Baba alinunua Biblia ya Kiswahili. Siku moja usiku amelala, mama yangu alikuwa anajua kusoma. Mama yangu alikuwa ameenda college huko kusoma. College. So usiku mmoja baba anasema Mungu alimwamsha. Alipomwamsha, kitu cha kwanza alimwambia soma Biblia. Baba alifungua Biblia. Akakuta na mstari wa Paulo ambao maandiko anasema nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Akamwamsha mama, akamuuliza ili andiko linasema nini? Mama akasema nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Baba hakulala tena, hakufumba macho asisahau. Baba alianza kusoma Biblia. Kila mwaka baba alikuwa anasoma Biblia nzima mara ngapi? Mara tatu. Hata wakati amestaafu katika uzee wake mgonjwa, alikuwa anasoma kila mwaka mara tatu. Biblia anaipitia yote akisoma. Baba yule akaamua akasema, wanangu watasoma kulingana na vile wanataka. Sijui kama umenielewa. Baba akiomba, tukiishi kwenye uwanja wa ndege, walikuwa na mkutano mkuu wa mwaka Dar es Salaam wa wachungaji wa Assemblies of God. Baba hana nauli ya kwenda. Baba alitoka kwa nyumba akatembea mpaka uwanja wa ndege, akaenda kuuliza, akasema nakuja kuomba lift ndege. Wewe unaomba kubajaji. Baba yangu alienda kwenye uwanja wa ndege huo. Huwa hapa kuomba lift. Baba akaenda akauliza ndege ya kijeshi inayoondoka hapa mapema kabisa inaondoka saa ngapi? Akauliza kwa nini unauliza hivyo? Akasema mimi ni mchungaji wa kanisa la TAG niko pale. Nataka lift, naenda mkutano mkuu wa mwaka Dar es Salaam na sina nauli, naomba lift. Akamwambia nenda ongea na yule mkuu wa usafiri wa ndege za jeshi hapa, sogea mbele ya Kenya, hapa huu uwanja wa ndege. Yule bwana akamuuliza wapi mizigo yako, hii ndege inaondoka saa 4. Baba alitoka pale amechangamka, akaja nyumbani akachukua begi lake mbio uwanja wa ndege. Sisi tukaenda kwenye ua ambao ulikuwa unazunguka uwanja wa ndege kwenye barabara ya kwenda Hilale hiyo. Sisi tukasimama hivi tunataka kumwaga baba, maana tunafikiri kama ni basi, akatoa mkono akasema wanangu kwa hiyo. Sikiza kwa makini, baba akituombea aliomba ombi akasema, Mungu, mimi niliomba lift kwenye ndege nikapewa, wanangu watalipa ndege wasafiri kule wanakotaka kwenda. Baba alibomoa misingi hiyo. Na sisi wenyewe tunapoendelea kuishi tunaendelea kuimarisha. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama hujasoma kwa sababu moja ama nyingine, tunaweka msingi wa elimu. Tunaweka msingi wa kifedha, msingi wa utajiri. Nasema wewe utakuwa wa kwanza unafungua ukurasa katika jamii yenu, kati ya watu walioendelea. Maisha yako ya kiroho yataimarika. Ndoa yako haivunjiki. Nasema ndoa hiyo haivunjiki. Mahusiano yatashika, yataimarika. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema utasa hauandami katika hiyo jamii yenu. Inua mkono juu. Sasa tumeshamaliza kuharibu, sasa tunatangaza. Sema kwa jina la Yesu, ninapoomba ninatangaza misingi bora ya maisha ya kiroho, ya kijamii, ya kifedha, ya kielimu, ya maendeleo, ya kupanuka kwa jina la Yesu aliye hai. Tangaza ndani ya dakika 2, jiombe, jiombe, weka huo msingi, weka huo msingi, weka huo msingi, weka huo msingi, msingi wa mafanikio, msingi wa mafanikio, msingi wa mafanikio, msingi wa mafanikio. Shandema gadabaha. Mafanikio yaanze kwenye mawazo yako, mafanikio yaanze ndani ya moyo wako, mafanikio yaonekane ndani ya mikono yako, mafanikio yaonekane ndani ya matendo yako, maisha yako ya kila siku yakaandamwe na mafanikio. Wema na fadhili vikakufate, wema na fadhili vikakufate, utajiri wa kiungu ukakufate, utajiri wa kiroho ukakufate. Unapofanya kazi kwa mikono yako ukafanikiwe, roho ya mafanikio ikukalie, roho ya ongezeko ikakukalie, kwa
Ameinua msingi mpya katika maisha yako. Jitamkie kwamba msingi mpya, jitamkie msingi wa kufanikiwa, jitamkie msingi wa kufaulu. Ndugu yangu, tangaza ya kwamba maisha yangu yamebarikiwa, maisha yangu yamebadilika katika jina la Yesu Kristo. Hakuna utasa juu ya maisha yako. Ori mazaka ya rababosianda marakotorilama zikaribamama rebo zikaribabosiande makatarabasianda rababosika shenderererererere. Natangaza watoto wangu watasoma, natangaza watoto wangu watainuka, natangaza uchumi wa nyumba yangu unapona, natangaza milango ya biashara inafunguka, natangaza naingia katika ulingo mpya kimaisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza upenyo maisha, natangaza upenyo maisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Thank you, Lord. We bless you, Lord.
Hey, Bwana.